Tujiulize kwa mujibu wa maandiko, kwa sababu sisi hatukuwepo lakini maandiko yapo. Sisi hatukuwepo lakini historia zipo zinaonyesha. Tuangalie maandiko yanasemaje juu ya jambo hili. Ukisoma Luka 1:26, maandiko yanasema kama ifuatavyo. Mwezi wa 6 malaika Gabrieli ametumwa na Mungu katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyeposwa na mtu ambaye aitwaye Yusufu. Bikira huyo anaitwa Mariamu. Akaenda nyumbani kwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Bwana. Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Mwezi wa 6 mimba inaenda kutungwa katika tumbo la Mariamu. Mwezi wa 6, piga hesabu zako kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12. Mabwana, miezi mingapi hiyo? Miezi 6. Mtoto kwa kawaida mwanadamu anazaa miezi 6? Haiwezekani. Na kwa nini haiwezekani? Ukisoma Luka 2:6, maandiko anasema akakaa kutoka alivyokaa huko, zilipotimia siku zake za kuzaa akamzaa kifungua mimba chake. Ina maana zile siku za kuzaa zilitimia miezi 9. Na ndio maana kuanzia kitabu cha Mwanzo kwenye Biblia mpaka Ufunuo huwezi ukakuta andiko hata moja linalosema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Hii tarehe ya uongo.